Wote kuinform governor ya kwamba tumekuja hapa kuarrest mtu fulani. Governor ni chief executive yenye amesema ni yeye ni chief executive ya county government, ambao wale ambao wako chini yake ni kanjo au ambao wanaitwa kanjo, au ndio anashughulika nao. Lakini polisi akikuja eneo lake hafai kuambiwa. Sasa ile kitu angefaa kutuambia ya kwamba Governor Wanga angefaa atume risala za rambirambi zake kwa majamaa na marafiki ya mwenda zake Albert Omondi Ojwang. Sio ya kwamba angefaa aambiwe, kwa sababu hapo Homa Bay ndio tuko na interior PS anaitwa Raymond Omolo. Labda angetuambia ya kwamba Raymond Omolo alijua, hiyo ndio angetuambia ya, kwa sababu polisi wote wako chini ya Raymond Omolo. Sasa hapo swali yenye tungefaa tuulizwe, kwa nini Raymond Omolo hakuambiwa hiyo maneno na alifanya nini? Na kuna vile polisi inafanya kazi, na kwa mauaji ya huyu kijana, sisi kama vijana kutoka Homa Bay na vijana wa Kenya wote tunaikemea mauaji hayo, na tumeanza kuona watu wakishikwa, na tunataka uchunguzi ifanywe vizuri, na wale ambao walihusika na mauaji ya Albert Ojwang waletwe na washikwe na wahukumiwe. Na mimi ninaona kuna michezo inaendelea hapa ya kwamba wanasema yule ofisa ambaye alikuwa on duty ndiye alihusika na mauaji ya huyo kijana. Huyo ofisa anatoka pale Malava. Hawa watu, Mr. Speaker, wameanza kutugonganisha na mashemeji wetu kwa sababu yule ni Mluhya kutoka Malava. Sasa wanaanza kusema ya kwamba ni huyo kijana ndiye alihusika. Mimi nataka kusema ya kwamba huyo kijana asitumike kama scapegoat. Wale ambao walishika Albert Ojwang kutoka Homa Bay mpaka hapa police station, Central Police Station, ndio waendewe na washikwe na wao pia wawekwe ndani, kwa sababu wao they also have something to tell us about the death of Ojwang.
Thank you.
Na nikiongelea mambo ya Raila Amolo Odinga, Speaker, just indulge me, indulge one minute.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Okay.
Nikiongelea mambo ya Raila Amolo Odinga, mimi nataka kusema ya kwamba Raila amefanya kazi ya upinzani ya kutosha, na katika ile kazi wakati alikuwa anafanya alikuwa na recruits wake. Raila ako na wabunge ambao wamechaguliwa na chama cha ODM. Wao wanafaa saa hii ndio wachukue hatamu na waanze kutetea wananchi. Raila mahali hako atuelekeze tuende na William Samoei Ruto mpaka 2027. Ninasema hivyo kwa sababu Raila ametuweka kwa serikali, tumepata maendeleo na hiyo maendeleo tunataka tuendelee kupata hivyo mpaka 2027. Yule ambaye anatuambia tufuate Rigathi Gachagua atuambie atatupea ministry gani, atatupea CS wa finance ama atatupea CS wa energy ama atatupea CS wa mining ama atatupea nini?
Asante.
Tukule hii yenye tuko nayo saa hii mpaka 2027. Hapo ndio tunaweza fikiria kama tutatoka kwa serikali ama tutoki, lakini kwa saa hii tuko kwa serikali ndani na hatutoki.
Thank you. Thank
Asante sana Mr.
you.
Speaker.
Yes, thank you. Yes, madam. Use your 2 minutes.
What Albert went through, hiyo kitu naweza tu ilinganisha na what Jesus Christ alipitia wakati alikuwa hapa duniani. These are merciless people, killers, murderers, and they are supposed wauawe the same way they did to Albert. Imagine they went all the way mpaka kwao nyumbani, wakamchukua six people. They are known, si ati hawajulikani. I don't care kama ni serikali or opposition. Hao watu walionekana, baba ya Albert aliwaona, lakini mpaka saa hii tunasikia mmoja amekamatwa, wawili. If at all, kama mmoja amekamatwa, kwa nini asiseme nao wengine walikuwa nao? I cannot support umwagikaji wa damu, eh? Na President Samoei Ruto, uko kwa kipimo saa hii. Mimi ni supporter wako, lakini saa hii uko kwa kipimo. Tunataka tujue wale waliendea Albert kwao nyumbani, wakakuja wakimtocha, wakimpiga, wakimfanyia vituko zote. As a human being, I can imagine the way he was begging them, "My brother, don't kill me. I will never repeat again." But they killed him. Eh? These are satanic people.
Wakunywaji wa damu. Eh? Na kama ni Langat, huyu Langat, Langat pamoja na NG wote waende nyumbani, hakuna mzuri. The reason why I'm saying this, Langat, wewe kweli unatakia President Ruto mazuri? Kama unamtakia mazuri, wewe ni ndugu yake. On your behalf. Kwani ni viongozi wangapi wanatukanwa na wananyamaza? Angalia Kimani Ichung'wah anaitangwa bibi wa rais, hatujaisikia. Na President Ruto, you have people around you but they are betraying you. They are betrayers. Eh? Angalia people who are working around you. Eh? Futa wote kazi, ubaki tu na Farouk Kibet is the only royal person to you. Eh? Wafute wote kwa sababu mwezi uyaisha kama umetoka Homa Bay County. Tuliona watu wa Homa Bay walilala kwa uwanja wamekungoja. Walianza kuingia hapo saa 3 ya usiku. They were waiting for you. That love they shown you. But right now, can you go to Homa Bay? Nani amekuharibia? Uchunguzi ufanyike. Either Langat.